Leo ishara, shukuru Mungu, ukikosa ni mpango wa Mungu. Msimsingizie Mungu mambo ya kiboyaboya nyie. Nchi hii kuna neno linatumika vibaya, mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu. Watu wanakufa barabarani kwa sababu ya trafiki kutokutunza sheria, mpango wa Mungu. Na wachungaji wakija na wenyewe wasema uongo. Bwana alitwa, Bwana ametwa, na Bwana alitwa, na jina la Bwana libarikiwe. Uongo. Nenda hospitali hapo. Kuna watu wanazikwa nchi hii siku zao hazijafika, ni kwa sababu ya umaskini na matibabu mabaya. Sisi mwenyekiti wetu wa mkoa wa Manyara yuko India, anaumwa kansa. Magoma mnamfahamu? Magoma alikuwa mwenyekiti. Magoma mnamjua Magoma? Magoma anaumwa kansa. Magoma ametibiwa nchi hii. Alikuwa anakwenda hospitali Mount Meru mwaka mzima, wanamwambia anamuiba. Tukamwambia Magoma, amweba gani hiyo ambayo haiponi? Hebu nenda KCMC. Akaenda KCMC wakamwambia tunaona dalili za kansa, hebu nenda Ocean Road. Kufika Ocean Road anamwambia una kansa, ameshachelewa. Kuna watu wengi wanaenda hospitalini magonjwa yao hayajulikani ni nini, kwa sababu hakuna vipimo, madaktari hawalipwi vizuri, manesi hawalipwi vizuri, kwa wanafanya kazi ili mradi, kwa sababu wamechoka, hawana uzalendo. Vijana leo, yeye ni mashuhuda. Vijana leo wengi wanaumwa figo. Ugonjwa wa figo si tukiwa watoto ulikuwa ni ugonjwa wa wazee sana. Leo ugonjwa wa figo umekuwa ugonjwa wa vijana nchi. Ukitaka pombe sasa hivi unaweza kununua pombe hata duka la dawa. Kila mahali kuna pombe za rais. Vijana wanakunywa pombe, wanaumwa maini, wanaumwa figo. Hakuna regulation hata ya kukabili haya mambo. Mtoto wa miaka 18, 17 wanaanza ulevi. Akifikisha miaka 25 ameshachoma ini, amechoma figo. Kwenda kutibu ini milioni 400. Familia ina nyumba milioni 10. Mnakimbilia kutafuta mafuta ya upako, mnakufia huko huko. Wamama zetu wamekata tamaa. Barabara yote hii ukienda kushoto na kulia unakuta mama anauza mkaa. Watoto wake wamemletea wajukuu watano, wameshindwa kuwatunza. Unakuta mama bibi wa miaka 70 ambaye alitakiwa apumzike, alelewe na wajukuu zake, huyo bibi analea wajukuu kama shule nyumbani. Watoto wamezaa Dar es Salaam, wamezaa Mwanza, wamezaa Mbeya. Anaambia mama, naomba unisaidie kumwangalia mtoto wangu, naenda kuchimba madini. Nyumba za wazazi wetu zimekuwa kama chekechea. Umaskini. Ukienda mjini huko leo, machinga wakubwa leo ni wamama watu wazima. Unakuta mama anatembeza soksi kichwani, anatembea kilomita 20, kilomita 30, ana mtaji wa soksi wa 20,000, 30,000. Amebeba soksi, yani amekuwa hodari wa kubeba soksi mpaka hata hazishiki, anatembea hivi wala hazianguki. Nilikutana na mama mmoja mimi relini siku moja, nimemvuka nikasikia kabisa sauti ndani yangu, rudi msaidie huyo mama. Nikataka kubishana na sauti ile, nikamwambia dereva rungusha gari. Nikamfuata kwa mama njoo, nikaambia nasikia nikupe hela ukanue chakula. Nikampa 10,000. Alitaka kubusu matairi ya gari. Akaniambia, mwanangu, nimetoka nyumbani asubuhi, wanangu walikuwa wamekunywa uji tu wakaenda shule. Nimetokea Murieti, nimeenda mpaka VETA. Amezunguka, yani ule mzunguko ni kama kilomita 40. Anasema sasa nilikuwa najaribu mwisho nipite Semunge nirudi nyumbani. Nisingeuza, nikasema watoto wangu wangeishije leo? Mungu amekutumia, Mungu akubariki sana. Yule mama aliniachia baraka zote. Shilingi 10,000. Mwingine niliporudi kutoka Canada, nimeingia duka la dawa, namuona mama na bageni kununua dawa. Anasema naomba robodozi. Yale mabishano yakawa makubwa. Nikamwambia yule pharmacist anataka nini? Akasema dawa UTI sijui 7,500.
Aliyoandikiwa. Nikaambia mrudishie pesa yake, mpe hiyo dawa. Yule mama amegeuka ananijua ni wa soko kuu. Akaanza kulia, Lema mwanangu, asante, asante, Mungu akubariki. Pesa tu ya kupima kuambiwa na UTI, alikaa na hilo tatizo mwezi mzima. Hata dawa ya 7500 anataka robo dozi. Nikamuuliza yule pharmacist mama alivyoondoka. Akaambia, mheshimiwa, dawa siku hizi hatuuzi dozi nzima, tunauza robo dozi dozi, watu hawana pesa. Na haya maisha nayoongea hapa, nyie wote haya maisha mnaishi. Watoto wenu ni maskini, wa kike na wa kiume. Nyie wenyewe ni maskini. Tumepoteza matumaini. Na sasa badala ya kujua serikali ndio sababu, tunakimbia kupambana na shetani kwenye madhabahu. Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na umaskini, umaskini, Mungu anasema angalia mabaya wale. Kemeni CCM. Nchi ikikosa viongozi, Mungu hawezi kuingilia kati. Mungu amekupa common sense. Ni sawa umezaa mtoto wa ana miaka 3 nyumbani. Huwezi kumfanyia maombi apate upako wa kupika ugali, utakuta ameungua. Kuna vitu ni common sense. Kwa nini Waarabu wanaishi jangwani, maisha yao ni bora kuliko sisi? Kwa sababu viongozi wao wanafikiria kuliko sisi. Tunakuwaje maskini? Baba zetu wanakufa bila matumaini. Vijana wasomi wote wamekuwa machawa. Bado kidogo wataanza kupaka ina wale.
Mama anapiga mwingi, mama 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 mama.
Maboya. Mawaziri machawa, wakuu wa mikoa machawa. Hapa ndo tumeletewa lichawa likunguni kabisa hapa.
Mama Samia ametoa, Mama Samia, mama.
Ni mama yenu. Mama yenu yule. Yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapaswa kufanya wajibu wa rais, na wajibu wa rais ni kusimamia haki na ustawi wa jamii, sio mama yako yule. Kila mwanaume akiwa msomi amekuwa chawa, mkuu wa mkoa chawa, mbunge chawa, waziri chawa. Mawaziri wote mimi namba zao za simu nazo. Kwenye picha yao ile profile picture wameweka picha ya Samia. Nilimwambia mmoja, wewe boya wewe, huna hata mke na mtoto wewe. Upambe. Wanaume wote wamekuwa kama vibinti vidogo.
Mama ameleta maji. Mama ameleta vitanda hospitalini. Mama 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 mama.
Amuoni ama boya nie? Si hapa liko moja likubwa limeletwa. Eh? Sijui kama mnaelewa. Sasa tunabadilishaje hii hali? Ni sisi kuwa majasiri. Na ujasiri ni nini? Ujasiri ni nini? Ujasiri sio kutokujisikia muoga. Ujasiri ni kupuuza hofu. Unajisikia muoga lakini unapuuza hofu. Mimi adui yangu sio sijui diwani, mbunge, mkuu wa mkoa. Hawa mimi sio saizi wangu. Hawa maboya warembo kabisa hawa kwangu. Huyu Makonda mrembo kabisa huyu. Ana mheshimiwa Makonda ameletewa hapa, utafanyaje? Na atanifanya nini? Baba yake alinitesti kazikwa, yeye atanifanya nini? Atanifanya nini? Mheshimiwa bana, sisi tunaogopa, tunaweza tukafa. Mnaogopa kupigania haki kwa ajili ya watoto wenu, alafu mnakufa polepole ndani. Mnakufa na umaskini, mnakufa na maradhi, mnakufa na magonjwa, mnakufa na hali mbaya. Watoto wenu wanageuka kuwa machangudoa kwa sababu ya umaskini. Ni bora uchukue hatua ya kupigania ustawi bora. Ukifa utakuwa maiti bora kuliko kuwa mwili wa kijinga duniani. Na nchi hii CCM hawana uwezo wa kuiba kura. Sisi tumekuwa wajinga. Mimi nimesema hivi. Na narudia sentensi kila mahali. Hatua niliyofika sitakimbia tena. Watapita boda wao. Wacha liwalo na liwe. Wacha liwalo na liwe. Nafikiria mimi nimeingia kwenye hizi siasa sijaoa.
Nilipooa nikampa mke wangu ahadi ya uongo. Nikamwambia baada ya tu ya miaka 5 mambo yatakuwa safi. Mtoto wa watu nimempa shida yule. Ni Mungu alisaidia hata ndoa yangu ikawepo. Pengine angeshanikimbia. Naona mtoto wangu amefikisha miaka 18. Bado niko jukwani naongelea mambo yale yale. Maana yake nisipofanya bidii mjukuu wangu atakuja kuteswa kwa kazi ambayo nilipaswa kuifanya mimi. Nilipokuwa jela, mama alikuja kunisalimia na baba. Mama akaanza kupiga kelele wipa. Oh, mwanangu, mwanangu. Nikamwambia mama nyamaza. Wewe na baba ndio mmeniweka jela nyinyi. Askari jela akauliza, unamwambiaje hivyo baba yako Lema? Nikamwambia hao walikuwa na akili. Nyerere, wakimsikia Nyerere anasema hii katiba siku ikipata mwendo wazimu nchi itashaa, au kuchukua hatua. Sisi leo hatuchukue hatua. Tunahisi wajibu wa kupigania haki hautuhusu. Baba zetu nyie, wazee wetu mlioko hapa, hamkuchukua hatua. Ndio sababu leo sisi tunateseka majukwani. Tusipochukua hatua, hawa watoto wanaonyonya mama watakuja kuishi maisha magumu. Wazazi hamkuchukua hatua, leo wajukuu zenu, watoto wenu wako barabarani wanauza miili yao, ni madereva bodaboda, ajira ndogo, hakuna kazi. Vijana wote wako kwenye purutebo asubuhi. Na CCM ikajua tunafanya nini, ikaamua kuja na mkakati wa kukipa kipaumbele kitu kinaitwa Simba na Yanga. Maombi yangu kwa Mungu, Simba na Yanga siku moja ife. Hakuna kitu nachukia kama mpira nchi. Umetumika vibaya kufanya watu kuwa wajinga. Kukiwa na mchezo wa Simba na Yanga, unaona wanawake na wanaume wote wanakwenda pale. Mambo ambayo hayagusi maisha yao. Hawako kwenye siasa, mambo ambayo yanagusa maisha yao. Simba na Yanga, Simba na Yanga. Unakutana siku hizi mpaka na videmu, mimi Yanga. Unakiangalia wanataka kukipiga mtama kabisa. Sisi kuna Yanga Day, kuna Simba Day. Nchi hii inahitaji katiba bora itakuleta utawala bora. Watu wananyang'anywa ardhi wa Masai. Vijana wa Kimasai walioko Arusha, badala ya kujiunga na kusema na sisi tunaandamana Arusha kwa ajili ya ndugu zetu, mnakwenda kwenye Simba na Yanga. Wananyimwa chakula wenzenu. Shule zinavunjwa, hospitali zinavunjwa, magari ya kupeleka chakula yanazuiwa. Ndugu zetu wenzetu wanakufa, alafu nchi hii watu wamekaa kipumbavu, Simba na Yanga. Nani kaloga nchi? Unakwenda hospitali na bima ya afya, unaambiwa hii uwezo wake ni kununua Panadol tu. Unarudi nyumbani unalia, hauchukui hatua. Binti yako, kijana wako anapewa kesi ya uongo, anaitwa jambazi, anapigwa, anauawa, huchukui hatua. Daraja mbili, kuna kijana amepigwa, amevunjwa mguu, nimemwona kwenye gazeti. Wananchi hamchukui hatua. Hakuna nchi na watu wana roho mbaya kama hii. Sadism. Jirani yako anaumia, hauchukui hatua. Wewe ukishakuwa sawa sawa, una shida. Barabara mbovu, hali mbaya, unafikiria kuhama mtaa. Ukihama mtaa, wacha wale wafe. Elimu mbovu, watoto wenu waendi kusoma, waenda kukua. Mimi wa kwangu hajapita kwenye hizo shule, hajapita. Na eti mimi ni mzalendo lakini sio boya.
Mheshimiwa sio mzalendo.
Hizo shule za
Baba na mama anakula wali na maharage.
hizo shule za hivyo. Na mimi nilisanuka. Nilisanuka mapema tu. Nikasema kwa nini waziri wa elimu mtoto wake huwa asomi shule ya msingi ya kata? Ndio hapo nilianza kusanuka. Peoples. Nilianza na nikaanza kusanukia hospitali. Kwa nini waziri wa afya damu yake anapimia India? Nikaanza tena nikasanuka zaidi walivyopimaga Magufuli, alivyopimaga punda sijui nini.
Mbuzi si papaya akakuta ina COVID. Ndio nikajua hapa sipimi damu hapa. Waziri anayekwambia tumeboresha hospitali, yeye na mume wake wanatibiwa India. Waziri anayekwambia tumeboresha shule za msingi, watoto wake wanasoma St. Constantine, Braeburn LSM, ada dola 15,000 kwa mwaka ni shilingi milioni 45 kwa mwaka. Ukiwa na watoto watatu ni milioni 120 kwa mwaka. Kwa mwaka mmoja analipa milioni 120, wakati kuna shule ya bure ambaye ndo waziri. Kwa nini ampeleke na hiyo shule ya bure?
Watoto wenu wanakwenda huko. Baba na mama anakula. Anakula wali na maharage. Juma, fagia uwanja pole pole. Uoni baba yako anakula. Swali linakuja kwenye mtihani. Baba na mama walikuwa wanafanyaje? A, wanaoga. B, wanacheza mziki. C, wamelala. D, wanakula.
Eti akiandika walikuwa wanakula, unaitwa kupewa mkono, unaambiwa mtoto wako ana akili kuliko watoto wote. Kafanyaje? Kaandika baba na mama walikuwa wanakula. Ujinga! Ama naongea uongo? Mtoto wa Kichina ama wa Kijapani anafundishwa kubuni. Mimi namwambiaga hivi, namtaniaga wife, namwambia hivi, au anafundishwa mambo ya panzi.
Panzi anakula majani,
anapenda kukaa juu ya mti. Unamaliza la saba form 4, unakuja town ukutane na panzi, unatakiwa ulipe bili ya nyumba, ulipe bili ya umeme, maisha yanakuwa magumu. Unasikia nimeamua kujinyonga, kifo changu kisihusishwe na mtu yoyote. Shuleni ulilishwa matango pori. Sijui kama mmenielewa penzi. Ndio maana mtu anamaliza form 6, form 4, chuo kikuu, anakuja mtaani, mheshimiwa nitafutie kazi. Kafundishwa kutafutiwa kazi, hajafundishwa kutafuta biashara. Uingereza, Marekani, Norway, mtoto shuleni anafundishwa kutafuta pesa, kutunza fedha. Anafundishwa habari ya afya, anaambiwa ukizidisha wanga utaumwa sukari, ukizidisha pombe utaumwa ini. Anafika darasa la 7 form 1, anajua chakula gani ni hatari, pombe gani ni hatari. Hapa
mboga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na
Mambo usinikalishe shuleni miaka 7 unanifundisha idadi ya mbuga za wanyama. Mwambie mama yangu aniambie nifundishe mambo ya afya, mahusiano, pesa na kuwa hasla mtaani. Mimi eti kuna mambo nimekuja kujifunzia jela. Yaani baada ya kushikwa na kukaa jela ndio naanza kufundishwa na wafungwa. Mambo ambayo ningefundishwa shule. Nyie hapa kuna watu wanamaliza, mwalimu ana staff, anapewa milioni 50 kiinua mgongo, anakuja mtaani. Tena mwalimu wa biashara sekondari anakuja mtaani, hawezi kufanya biashara, anaambiwa
ukinunua bajaji moja kwa siku 20,000, anachukua kalkuleta 20,000 mara 30 inakuwa 600,000 kwa mwezi, mara 12 milioni 7 mara miaka 10.
Mimi nimehesabu kama hayo kidogo ningemwacha mke wangu. Nilinunua ice
20,000 mara 30 mara 12.
Nikaenda Namibia, kamwachia ice hapa asimamie. Nimetoka Namibia nimerudi nikakuta na kadaftari kile cha blue kameandika matumizi na kama 40,000. Nikaambia hela za ice ziko wapi? Alafu ice inalialia maspingi. Sasa na shetani akitaka kuchonganisha na kuchonganisha. Nilivyoenda kwao nikakuta wanaweka tiles mpya. Nikajua ndio hela zangu za ice hizi. Lakini baadaye nikakaa nikajua nilivyopiga mahesabu ya kununua gari nilifaa tu
20,000 mara 30 mara mwaka.
Kumbe kuna kushikwa na traffic, kumbe kuna kuweka oil, kuna kubadilisha tairi, kuna kubadilisha brake pad.
Haya mambo watoto wa kizungu wanafundishwa shuleni, matumizi na mapato, namna ya kubudget, namna ya kusaidia maskini, namna ya kuepuka ajali, namna ya kuepuka vifo visivyo vya lazima. Hapo unaweza kukaa kidogo tu, jirani kachimba shimo, huu mtaro hapa, huu mtaro hapa, mtu mzima anavunjika mguu wakati wote. Wakati wote. Alafu mnabaki,
Yaani ajali haina kinga, ni mpango wa Mungu.
Wacheni ubaya nyinyi. Mpango wa Mungu wakati ni mtaro. Ni mtaro limeletwa na Mungu hilo. Si wajinga wamechimba wameacha. Mume wako atavunjika mguu hapo. Alafu anasema
Yaani mambo ya Mungu huwezi kujua.
Na mnakuwaga wapambe wa maneno.
Yaani kwa mfano asubuhi mkono wa kushoto ulikuwa unatetemeka, acha umbea.
Hiyo ni serikali imeshindwa kudhibiti maisha ya watu. Unachimba mtaro, unaacha mtaro. Mvua ikinyesha kubwa sasa hivi, amko nyumbani, watoto maji yakajaa, watoto wakataka kujifunza kuogelea, mnawakuta mchungaji anakuja,
Ndugu zangu,
yaani Mungu alikuruhusu ubebe mimba, uzae, unyonyeshe, alafu amchukue ghafla. Hospitali Ulaya, mtoto mdogo akifa hospitalini chini ya miaka 5, siku mwili unatolewa, madaktari
wanainama, wanashika moyo, wanapiga paredi kwamba tumeshindwaje kuokoa nafsi ya kichanga hiki malaika.
Hapa nilimsikia Umi siku moja anatangaza,
Ndugu zangu wa Tanzania, tumepiga hatua. Hatua gani? Kwa mfano mwaka huu mkoa Geita, watoto waliokufa kwa sababu ya mimba kuharibika ama wakati wa kujifungua ni watoto elfu ngapi?
Yaani watoto elfu ngapi ni jimbo? Yaani jimbo limekufa. Mtoto akizaliwa hatakiwi kufa. Mtoto anakufa anapozaliwa kwa sababu mama mjamzito hakuhudumiwa vizuri. Inatakiwa kuwa ni jambo la bahati mbaya ambalo limeshindwa kutibika. Sio kila mtoto anakufa tu.
Haleluya. Bwana ametoa na Bwana alitoa na jina lake libarikiwe. Bwana alitoa, CCM ametoa na jina la CCM libarikiwe.
Kijana ananunua, anauza shamba, ananunua pikipiki, anamfuata msela wake pale, nifundishe kuendesha. Anafundishiwa huku kichochoroni. Ameona kusimama mara mbili mara tatu yuko sawa, anaenda kwenye kona pale, anapaki, anasubiri abiria. Abiria nao anakuja huko, unaoa appointment yako kwa boyfriend, umeshapaka na wanja na lipstick, umefunga na waterboard, unakaa hapo nyuma. Msela ndo siku ya kwanza, wewe ndo jaribio abiria wa kwanza, anakuingiza kwenye fuso.
Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Uzembe. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Masela wangu mmenielewa? Mmeelewa? Mimi nimesema hivi, tatumia jukwaa la siasa sio kuomba kura,
kutoa elimu na kukemea mapepo.
Mkizidiwa na umaskini mnakimbilia kwa manabii.
Tangazo, tangazo, nabii kabambe kutoka Kisongo, wenye shida mbalimbali wanaitwa mara moja
waje afungue malango ya pesa. Wewe Biblia imesema na asiyefanya kazi na mimi Mungu tabariki kazi ya mikono. Unaenda, huyu Baba Mungu wa mbinguni, nini huyu masikini toka. Mungu mbinguni sema Yesu vipi wewe jamaa wa matajiri pale?
Mungu mwenyewe ulisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mnaachwa. Mungu anaenda zake huko Ukraine, Syria huko, Lebanon huko.
Mnaenda. Mkienda mnanunua mafuta 50,000. Mimi ni muumini wa maandiko ya Mungu, ni muumini wa mafuta ya upako, lakini sio mshamba wa
maandiko ya Mungu. Mnaenda kule mnapewa na chumvi za leo. Unakuja kwenye biashara yako, umekaa hivi, badala ya usmaili umekunja sura, unanena kwa lugha. Wateja wakipita wanakuona kama unawafokea, wanapita.
Unaanza yule mama pale mchawi, sio mchawi mama, hujaachia smile man. Umekunja uso. Sijui kama tunaelewana jamani. Sasa tunafanya nini? Tuna uchaguzi wa serikali ya mitaa. Tutapitisha gari kila kata. Kila kata. Viongozi wa Sakina wako wapi? Ofisi ya kata iko wapi? Hamjapata.
Simameni, wako wapi? Ofisi ya kata iko wapi? Mpaka Ijumaa hiyo imepatikana, na mimi nawachangia shilingi 200,000 mpaka Ijumaa. Ni hivi, haya maboya tunatembea nao kijanja. Nisikizeni, niangalieni mimi, sitaonewa
na yeyote. Na hapa kwa jina la Mungu sitaonewa.
Kuliko nionewe,
utanipiga risasi unizike. Mimi nitaongoza mapambano,
sio kwa nia mbaya, kwa ajili ya watoto wetu hawa. Ndugu zangu, mimi watoto wangu hawako hapa. Watoto wangu hawajasoma shule za msingi hapa. Jamani, mimi sitafuti nyumba. Mimi Mchaga eti. Nimekuwa mbunge miaka 10, nafikiri nilikuwa fara. Simlishaga speaker aliambia nilikuwa naongoza kwa madeni. Nilikopa zote. Sababu nilisoma ramani, yule boya angeweza kuzuia hela yule. Angeamka tu asubuhi.
Mheshimiwa Spika, nataka zile pesa za vinua mgongo vya wabunge safari hizi ziende zikajenge mitaro.
Nikasema huyu alikuwa mapresha yule. Sasa akaamka na issue tu yule. Mheshimiwa Spika, kuna hela kukopa huko ngapi? Hii hapa unaweza ukachukua hivi hivi ukachukua hivi, leta.
Hii 100 leta. Hii 200 leta.
Wamesanuka, nimezidisha 200 kulinganisha na utaratibu wa kawaida. Watafuta kwenye akaunti hawazioni. Wakaja eti wakaja kusearch pale kwenye friji. Spika akanitangaza, huyu Lema huyu ana stress. Amekopa hela nyingi. Akanifukuza bunge zaidi ya miaka 2. Miaka mingapi? Hawanilipii deni, ili deni liwe kubwa, deni likafika karibu milioni 400. Sasa ukitaka kujua Mungu ni mkubwa, mimi deni nimemaliza, Ndugai sio spika, alafu mimi niko town, alafu yeye yuko Kongwa. Mimi na ushuhuda nyie, tutafute time siku moja niwatie moyo wa imani nyie. Na nasema hivi, tunapokuwa kwenye uchaguzi kesho kutwa, kujiandikisha kwenye daftari la mtaa, kila mtu atoke. Kila mtu atoke. Hebu ngoja nitolee mfano mtu mmoja. Njoo, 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 njoo. Nataka kijana mdogo kama miaka 17, 18 hivi. Wewe shuka. Wewe una 50 wewe. Kijana mdogo njoo. Mama wewe. Mama hapana mama. Mama umenikata hata mimi. Njoo nikutolee mfano, njoo. Njoo. Mama umenikata hata mimi wewe. People, sikilizeni kwa makini. 2015 wakati tuko bungeni, Magufuli alizuia bunge live na mikutano ya hadhara. Mtoto aliyezaliwa mwaka 2005 alikuwa na miaka 10. Alikuwa na uwezo wa kufuatilia nini? Siasa. 2020 huyu mtoto alikuwa na miaka 15. Mikutano ya hadhara kuona, bunge ya kuona. Kwa huyu kijana ambaye ataamua uchaguzi 70%, wako wengi vijana miaka 18, 17. Nyie wazazi ama mabraza, msipoongea na wadogo zenu wakajiandikishe kwenye daftari la mtaa wakati tutatangazia, na kwenye daftari kubwa, huyu kijana hajui umuhimu wa siasa, kwa sababu siasa wakati inapamba moto Magufuli aliizuia. Huyu hakusikia habari ya kina Lema. Sijui kama mmeelewa jamani. Hawa machalii nyie masela nyie, hawa machalii wadogo zetu lazima tuongee nao, lazima tuwapeleke. Hawa wataamua uchaguzi kwa 70% kwa mujibu wa sensa. Kwa mtoto wako usione anajua, amefundishwa habari ya Yanga na mpira,
mama amenunua goli, mama mama.
Umeelewa? Mtoto wako huyu lazima mwambie, na kama anakwenda shuleni na mkishaanza hiyo kampeni nyumbani, kampeni iende makanisani, iende misikitini, iende kwenye daladala, kwenye bodaboda. Ukimpakia mtu mkumbushe habari, akisema mbona gari, mwambie sio mimi, mama anaupiga mwingi. Kila mtu akibeba uwajibu kama ambavyo tunaobeba sisi, hii kazi inakuwa rahisi. Tunajiandikisha kwenye daftari la mtaa, tutawakumbusha kwa matangazo na viongozi wa kata, tutawapa target ndani ya wiki 2. Hii kata ilikuwa ni ya kwetu, Elerai ilikuwa ni ya kwetu, Sombetini ilikuwa ni ya kwetu. Kata zote ambazo tumeshawahi kuziongoza tunataka kuzireclaim, na mimi nitaongoza wa mapambano.
Mama zangu nyie na nyie watu, msivunjike moyo mkasema hata tukipiga kura wataiba. Sikiliza, sikiliza. Mimba ikitoka uache kutafuta mtoto. Uongo? Hatuwezi kuvunjika moyo. Tunaendelea kupigana vita, tunaendelea kuhangaika. Kuna siku tutashinda, na hiyo siku nakwambia, wamefanya utafiti CCM wako chini ya 37% kukubalika kwao. Hakuna mtu anamkubali huyu mama, hakuna mtu anamkubali CCM. Mimi hata udogo hapa hata leo mmesikia sana mtaja, huwa namsahau kwa sababu ni chalii nyoka tu. Mimi naongea na mama yake na baba yake juu, siongei na watoto mimi hapa. Yaani sio size yangu. Wamekuwa hapo bungeni miaka 5. Bunge ya CCM leo, spika wa bunge leo ana mtu mbunge anaomba zifanyike mjadala juu ya utekaji unaoendelea. Spika wa bunge anasema huo mjadala ndani ya bunge hauruhusiwi. Watajadili nini kama hawezi kujadili maisha ya watu? Sasa nyie vijana msikate tamaa. Mkiona viongozi wetu hawa watieni moyo. Msisubiri mimi niwepo. Umeanza wewe. Yaani kuna mahali tu yani piki ikianza una Kuna kempesa umetumiwa. So umefanikiwa. Paulo Makonda amekutumia wewe, angalia. Peoples. Tunasema msikate tamaa, sio jamani? Barabarani mkiona viongozi wetu wa Kenya ni hivi, nyie hamwezi kufanya kazi kubwa kama sisi, lakini mnaweza mkatutia matumaini. Leo mmekuja hapa, tungewakuta amko hapa, tungejisikiaje? Tungejisikiaje? Tungevunjika moyo, sio? Msituvunje moyo. Wakiita viongozi wa kata mkutano, nendeni. Wakiita viongozi wa vijana mkutano, nendeni. Masela, mkiona bendera ya chama, piga wapeni people. Sasa nyie bodaboda nyie huwa mnasema hivi, nawaonaga kwenye mikutano yao, mheshimiwa ametupa mafuta na nini na bendera zao na 10,000 10,000. Sikiliza brother, don't sell yourself cheap man. Usijipe bei rahisi. Mimi nikitaka kesho kazi na hela na kuwa kichawa mama, namwimbia wimbo
Darling Samia, you are so wonderful. Nasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu amemteua bwana
chawa. Tunakuwa kwa, msiuze utu wenu kwa shilingi 10,000. Tuhakikishe na CCM wakiita mkutano, mnaenda kufanya nini sasa? Kwani hamnaga kazi huko nyumbani? Osheni vyombo, fueni nguo, wacha wabebe watu wao na marais warudi nao. Sijui mnaelewa jamani? Kwa sababu mkienda mnawatengenezea mazingira ya kuiba kura, kwamba na wao wana watu. Wakitangaza mikutano yao, wewe endelea kuwa busy, tuna mambo yako, kaanga vitumbua, kana mume wako mfanyie masaji huko chumbani. Uzuri hawapatagi aibu, wanakujaga na mafuso na watu wao. Wanahutubia watu wao, wanatoa mapovu, utafikiri wageni. Sema machizi wale. Si ndio jamani? Nachosema maana yake nini? Maana yake ni kwamba msiwatie moyo watu wanaowaumiza. Ama naongea uongo? Msiwatie matumaini watu wanaowaumiza. Msiende kwenye makusanyo yao, wapuuzeni mpaka wajue kwamba wamewakosea na wamesababisha hali mbaya mlionayo. Kesho tutakuwa Oysterbay. Kesho tutakuwa Oysterbay ndugu zangu. Na sasa ni saa 12 kasoro 5. Saa yangu nimenunua Canada. Hawezi kushindana na hiyo ulionunua pale nani pale bondeni. Watu watoa macho kwa fundi saa hapa jini. Peoples, ninawashukuru sana. Asalamu alaykum.